Kutoka mkoa wa Magharibi itachuana na Bonde la Ufa kwenye nusu fainali ya kwanza, kisha Kyadondo kutoka Uganda kuchuana na Nyanza kwenye nusu fainali ya pili. Hizo ni mechi za shule, kwani mchuano wenyewe utaanza baada ya fainali za wanafunzi.
Chipukizi kwenye mchezo wa raga humu nchini walijumuika pamoja kwenye siku ya kwanza ya michuano ya raga ya Safaricom 7s. Timu kutoka mkoa wa Nyanza, mkoa wa Magharibi, Tanzania, Bonde la Ufa, Uganda, Pwani na nyinginezo zilikuwa na ari ya kutafuta ubabe huo hii leo. Hata hivyo, kama kawaida, vijana kutoka mkoa wa Magharibi ambao pia ndio mabingwa watetezi, inajumuisha wanafunzi kutoka shule ya Ignatius Mukumu, Vihiga, Musingu na Kakamega, walikuwa moto kote mbali. Walianza kampeni yao kujitetea taji lao kwa kuangamiza mkoa wa Kati alama 22-12 na kisha kuadhibu Tanzania alama 40-0. Kyadondo kutoka Uganda walioshangaza wengi kwa kushinda michuano yao yote dhidi ya Rwanda, mkoa wa Mashariki na kisha Bonde la Ufa. Kocha Livondo ambaye anaiongoza mabingwa watetezi Magharibi ana matarajio mengi hapo kesho.
Western, we had a pool, we had a member of 36 who were in the talent center at Mukumu Boys. Then from there we picked it based on the positions.
Timu ya Magharibi mwa Kenya itachuana na Nyanza kwenye nusu fainali ya kwanza hapo kesho, huku Kyadondo ikichuana nao Bonde la Ufa kwenye nusu fainali ya pili. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.